رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا ليت.
الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa fursa ya umri kuweza kufikia tena kwa mara nyingine mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye fadhila na baraka nyingi, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika khutba yake aliposema, ayuha nnasu, enyi watu, qad innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bilbarakati warahmati walmaghfira, hakika umekufikieni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na rehma na maghfira. Kwa hivyo ni mwezi wenye baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime baraka za mwezi huu. Lakini vile vile una rahma, una huruma ya Mwenyezi Mungu kuliko miezi mingine. Wal maghfira, vile vile ni mwezi ambao una usamehevu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenzetu ambao mwaka jana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa nao katika kikao hiki tukijifunza Qur'ani, lakini wametangulia mbele ya haki, leo hatunao katika darsa hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu. Kama ambavyo tuna wenzetu wengi ambao Walitarajia kushiriki mara hii katika darsa hizi za tafsiri ya Qur'an, lakini hawakupata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wagonjwa, wako mahospitalini, na hii ikiwa inamaanisha chochote, basi inamaanisha ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, kwamba si kila ambalo mja analitarajia hulifikia. Upepo unakwenda kinyume na maksadi ya majahazi. Kwa hivyo pengine tamaa yao ilikuwa ni kushiriki, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikapita katikati na kuzuia kushiriki kwao. Lakini vile vile inatupa picha sisi kwamba tunahitajia kuomba kwa Mwenyezi Mungu atupe umri wa kuweza kukamilisha mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupa taufiki, tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu moja katika dua za Mtume alizofunza Waislamu ni kusema Allahumma ballighna Ramadhana, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba tufikishe Ramadhani, yani tufike katika mwezi wa Ramadhani unaofuata. Sasa sisi sote hapa alhamdulillah tumefika, lakini hatuna dhamana ya kwamba tutafunga Ramadhani hii ikakamilika. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umri tuweze kupata thawabu na machumo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu umeitwa kuwa una baraka kwa sababu maana ya baraka ni athabatu wa ziada, ni kule kuthibiti sifa ya kitu lakini kuwa na ziada, ziada zaidi ya ile sifa ya kawaida. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, lakini Mtume akasema katika hutuba yake, huwa inda Allahi afdalu shuhuri, mwezi huu mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora ya miezi. Wa ayyamuhu afdalul ayami, na siku zake ni bora ya siku. Wa layalihi afdalul layali, na nyusiku zake ni bora ya nyusiku. Akaendelea Mtume mpaka kusema anfasukum fihi ibada au tasbihun, pumzi zenu ni sawasawa na kumsabih Mwenyezi Mungu. Wanaumukum fihi ibada, na kule kulala kwenu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni ibada. Sasa maana ya baraka ni hiyo, athabatu wa ziada. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna ziada, na Qur'ani inatufunza hikma na falsafa ya baraka. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkatan mubaraka, kwamba nyumba ya awali iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, iliyojengwa na Mungu kwa ajili ya ibada ni ile ya Makka katika Baitillahi al-Haram iliyobarikiwa. Kwa hivyo kuna kubarikiwa, ukiswali pale kuna ziada, ziada ya thawabu. Binadamu anaweza kubarikiwa kama ambavyo Nabii Isa alayhi salam aliposema waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, Mungu kanifanya mimi ni mwenye kubarikiwa. Maana yake ni kwamba ni binadamu, imethibitika binadamu kama binadamu wengine, lakini nina cha ziada kwamba kutokana na mimi kuna manufaa ya watu, na mitume wote wamebarikiwa, na wewe vile vile kama alivyosema Isa, wa auswani bisalati wazakati, Mungu kaniamrisha ni swali na kutoa zaka, Madhal niko hai, swala na zaka na ibada nyingine zinailinda ile baraka kuendelea kuwepo. Pia wewe unaweza kuwa na baraka. Quran ni kitabun anzalnahu mubarakun, ni kitabu kilichoshushwa kimebarikiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, innahu qad aqbala alaykum shahrullahi bilbarakati warahmati walmaghfira, mmefikiwa nyie na mwezi wa Mungu, mwezi wenye baraka, wenye rahma na wenye maghfira. Sasa mwezi huu ni mwezi wa kuchuma. Aibu kubwa ya mja ni pale ambapo huu mwezi wa Ramadhani utapita bila yeye kuchuma. Mtume aliendelea katika hadithi yake, katika khutba yake akasema, fa inna shaqiya man hurima ghufranu llahi fi hadha shahr, basi mpumbavu aliyepata hasara zaidi ni yule atakayenyimwa maghfira ya Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu. Ukielewa yote haya, huwezi kusherehekea kuisha kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu maana yake ni kuisha kwa fadhila na baraka zote zile. Tizama tu kwamba ule usiku wa cheo, usiku uliopewa heshima, Lailatul Qadri, Mungu anasema khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 inakisiwa miaka 80, na mimi na wewe hatuna uhakika wa kuishi miaka hiyo. Kwa atakayepata usiku mmoja tu ibada zile, ikawa kafanikiwa kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani na hasa katika Lailatul Qadr, ni sawasawa na mtu aliyefanya ibada zake na zikawa makubuli kwa kipindi cha zaidi ya miaka 80. Atakayefanya hivyo lazima awe na miaka kiasi 100, kwa sababu tangu kubaleghe kisha uhisabu miaka 80 na ya mtu mukallaf, lazima apewe miaka kiasi 100. Wewe unaweza kuipata katika usiku mmoja tu wenye baraka, unaitwa usiku wa cheo, usiku wa heshima. Sasa haya yote tunayasema kwa sababu kweli tunahitajia kusema alhamdulillah, tunahitajia kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunahitajia tujitahidi kuipata saumu iliyokusudiwa, sio asaumu alfiqhi tu, ile saumu ya kifiqhi peke yake ya kuacha venye kufunguza. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait kuna almufattiratu alashra, venye kufunguza 10. Asaumu alfiqhi, saumu ya kifiqhi ni kule kuacha venye kufunguza, kujizuia navyo tangu kabla ya adhana ya alfajiri mpaka kipindi cha adhana ya magharibi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pale saumu yako ni sahihi. Saumu haitoshi hii asaumu alfiqhi. Tunatakiwa tuwe na asaumu alakhlaqi, au wengine wameita saumu aljawarihi, kufunga kwa viungo vyetu. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa ali alipohadithiwa, aliposimuliwa na baadhi ya masahaba kwamba mama fulani katika masahaba anamtukana jirani yake, tena ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Mtume akatuma mama yule aitwe. Mtume akaandaa chakula akamwambia, kuli, kula. Mama yule akasema, inni saimatun, mimi nimefunga. Mtume kwa mshangao akamwambia, vipi utakuwa umefunga ili hali unamtukana jirani yako?
Sasa sote tunafahamu kwamba kutukana hakufunguzi kifiqhi, kutizama mwanamke ambaye si mahramu yako kifiqhi hakuvunji saumu, kusengenya kifiqhi hakufungi saumu, hakuvunji saumu, na vingine vingi. Lakini riwaya za Ahlul Bait zinatufunza kwamba wengi katika wafungaji hawapati katika funga zao ila njaa na kiu, manake hawapati thawabu yoyote ile. Riwaya zinasema atakayefunga, yoyote atakayefunga, falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal maathim. Riwaya inasema utakapofunga basi na yafunge macho yako na masikio yako na ulimi wako, yafunge, vifunge vyote hivi na kusema uongo na kufanya maasi. Bali riwaya ya ajabu kuliko hiyo ambayo hatutaki kuisoma kutokana na urefu wake, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawauliza masahaba, muflis kwenu ni mtu wa sampuli gani? Masahaba wanasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, ni yule asiyekuwa na fedha, hana mali wala hana fedha. La dirhama lahu wala mataa, wala hana chochote anachokimiliki. Huyu kwetu ndiyo muflisi aliyefilisika. Kisha Mtume akawaambia, muflisi wa kweli sio huyo. Muflisi wa kweli ni yule mtu ambaye ameswali, anaswali na anafunga, waqad shatama hadha wa dharaba hadha wa faala kadha, akataja vitendo kadhaa. Muflis ni yule aliyeswali akafunga, lakini pamoja na funga yake na swala yake amemtukana huyu, amemdharau huyu, kamsengenya yule, wa dharaba hadha, na akampiga huyu. Kisha ile siku ya Kiyama, Mtume anasema panaaridhiwa zile amali zake njema zote, kisha panaletwa wale aliowadhulumu. Yale mema yake yote yanaanza kugaiwa kwa aliowadhulumu. Ile swala yake inaanza kugaiwa kwa fulani na fulani na fulani. Kisha Mtume anasema ikifikia mahala sasa yale mema yake yote yameshagawanywa kwa wale aliowadhulumu mpaka yamekwisha, bado wanamdai, yatachukuliwa maovu yao yatafanywa kuwa ya kwake, kwa sababu bado ana deni, kalipa mpaka kafilisika yale mema yake yote. Kilichobaki ni nini sasa? Ni wale aliowadhulumu yale maovu yao kuchukuliwa na kufanywa ya kwake. Hii inaitwa as-sawmul akhlaqi, kwamba saumu lazima iambatane na maadili. Kwa hivyo ndugu zangu, si wakati wa kusengenya, wa kusema uongo, wa kudharau wengine, wa kuwa na kibri. Na hadithi zinasema kwamba ukifunga paonekane waqarun wa sakina, utulivu na heshima ionekane. Na wala siku ya kufunga kwako kamwe isionekane imefanana na siku ambayo hujafunga. Na Mtume akasema, lau akikuchokoza mtu basi mjibu kwa kumwambia kwamba inni saim, mimi bwana nimefunga. Lakini mwishowe hatuna muda wa kuzungumza, kuna as-sawmul aqaidi au al-imani, na hili linahitajia mazungumzo marefu sana. Tukipata fursa mahala pa kuyaingiza, insha Allah tutayaingiza. Sasa kama ilivyokuwa ada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mwaka, kwamba tutajaribu kuona wanatufunza nini wafasiri wa Qur'ani katika tafsiri zao. Vile vile mwaka huu tutalifanya hilo, na sura tuliyoiteua ni suratu Taha, moja katika sura za Qur'ani iliyoshuka baada ya suratu Maryam. Sura hii ni sura ya Makka, kwa maana ya kwamba imeshuka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufanya hijra ya kutoka Makka kwenda Madina. Na hii ni kwa ijma'i ya mufassirin, japokuwa baadhi kama Al-Alusi katika tafsiri yake ya Ruhul Maani anasema kasoro aya mbili tu, aya ya 130 na aya ya 131. Hizo aya mbili ni aya za Madina, yani ni aya zilizoshuka baada ya hijra. Kwa wale wanafunzi wa ulumi al-Qur'ani wanafahamu nini maana ya sura kuwa ni ya Makka au kuwa ni ya Madina. Jambo hilo linatusaidia sana kuifahamu sura, kwa sababu jamii ya watu wa Makka, Waislamu wa Makka, haikuwa kamwe inafanana na Waislamu pindi walipokuwa Madina. Kwa hivyo hapa tunazungumza mazingira tofauti, mazingira ya Makka na mazingira ya Madina. Na katika hikma muhimu sana ni kwamba jamii ya Kiislamu popote pale duniani lazima ijipime kwamba yale mazingira wanayoishi wao, je, ni mazingira ya Kimaka au ya Kimadina? Kwa sababu kuna mambo ambayo katika utendaji wao na utekelezaji wao wa dini yao yanafanana na mazingira ya Waislamu wa Maka. Lazima waende mwendo wa Waislamu pindi walipokuwa Maka. Kama ambavyo jamii inaweza kupanda Kiislamu ikafikia mahala ni majority katika jamii husika, wana nguvu, wana uwezo wa kiuchumi, wana nafasi za kisiasa, wana ushawishi katika jamii yao. Hawa wana nafasi ya kumurika zaidi yale mazingira ya Waislamu katika mji wa Madina na kufahamu kwamba wanapaswa nini. Kwa hivyo ni lazima kuyaona haya mazingira, kwa sababu yanasaidia Muislamu kujua atatekelezaje ule Uislamu wake. Sura hii ni sura ya Makka. Makka Waislamu walikuwa wachache, na hawakuwa wachache tu, walikuwa wanyonge. Waliweza kudhulumiwa kiasi cha kutafuta makimbilio. Walikimbia mpaka Afrika wakiwa ni wakimbizi. Walijaribu kutafuta ukimbizi katika mji wa Taif. Mji wa Taif kama ulivyotajwa ndani ya Qur'ani, ihda alqaryataini, miji miwili iliyotajwa wa Makka na Taif, ni katika miji mikubwa kwa wakati ule. Pia hawakupata kupokelewa vizuri, wakaweza kutengwa, kuwekewa vikwazo kijamii na kiuchumi miaka mitatu, wakikaa katika bonde shamba la ami yake Mtume Abu Talib. Kisha ile hali ya kuzuiliwa wao chakula na kufanya biashara na watu wa Maka na kuingiliana nao vilipelekea kufa ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya siku chache, kufa ami ya Mtume Abu Talib, lakini na kufa vile vile mke wa Mtume Bibi Khadija. Waislamu waliondoka Maka si kwa khiari yao. Kwa hivyo aya za Maka na sura za Maka zinafanana na mazingira ya Maka. Jipime wewe, Tanzania unayoishi wewe kama Muislamu inafanana na mazingira ya Maka ya Waislamu?
au inafanana na mazingira ya Madina ya Waislamu. Ndipo utakapojua kipi kisemwe, kipi kifanywe na kipi kisisemwe, kipi kisifanywe. Mazingira yanakuruhusu kufanya nini na hayakuruhusu kufanya nini. Haya ni mambo ambayo tunaweza kujifunza kutokana na aya au sura za Makka na aya au sura za Madina. Sura hii kama tulivyosema imeshuka baada ya suratu Maryam. Ndani ya sura hii kuna visa viwili. Kisa cha Nabii Musa alayhi salam, lakini kisa hiki kimeanzia tangu Nabii Musa kupewa utume mpaka mijadala iliyojiri baina ya Musa alayhi salam na Firaun, mijadala iliyojiri baina ya Musa na wachawi, kisha Musa na Bani Israili. Kwa hivyo kuanzia Musa kuzaliwa mpaka kukimbilia katika ardhi ya Madian, kukutana na Nabii Shuaib, kisha na kuozeshwa, yale yote hayamo katika sura hii. Yale yako katika Suratul Qasas kama tulivyoona. Lakini Musa alipoanza safari yake sasa, kishapewa mke, anaondoka katika mji wa Madian, yuko njiani anarejea katika nchi yake aliyoikimbia, pale alipoitwa na Mungu na kupewa utume, ndipo ambapo surati Taha inapoanza masimulizi yake. Kisha tutaona vile vile masimulizi ya Nabii Adam alayhi salam na Ibilisi, na ndipo utakapoelewa kwa nini baadhi ya mufassirin wameita sura hii kwamba ni suratu saadati washaqai au washaqawati. Ni sura inayozungumzia masala ya saada, yani faraja, happiness. Binadamu anaweza kufikia vipi saada, kuishi maisha ya faraja. Lakini vile vile ni suratu shaqawati au ashaqai, inaonesha na kufundisha vipi binadamu anaweza kupata na mashaka katika maisha yake, taabu, dhiki katika maisha. Na hili linahitajika kufahamika vizuri, kwa sababu lengo la binadamu katika harakati zake zote za maisha ni kupata kitu kinachoitwa saada, faraja katika maisha. Sura hii inasifika kwamba inasimulia mambo yanayohusu saada na shakawa. Sasa kama mnavyofahamu, sura hii imeanza kwa herufi. Herufi zenyewe ni mbili, Taha. Hizi herufi ni ta na ha. Na tabaan Kiarabu hutamkwa ikawa na hamza mwisho, taun haun. Lakini katika lugha ya Kiarabu, Waarabu huingia uzito mara nyingi kuitamka hamza. Kwa mahala pa biirun atasema birun, kwa sababu ya uzito wa ulimi kusimama kidogo kwa sababu ya hamza. Mahala pa dhibun anaweza kusema dhibun. Kwa hivyo hii hamza mara nyingi Waarabu huingia uzito kuitamka. Kwa hiyo herufi ni taun na haun, lakini inatamkika ta ha bila zile hamza. Mfano wa herufi hizi tumezisoma takriban katika sura zote tulizowahi kuzisoma hapa katika mwezi wa Ramadhani, na tukasema zinaitwa alhurufu almuqatta'a, herufi zilizokatwakatwa. Kwa lugha nyingine ni sehemu katika alfabeti za lugha ya Kiarabu. Miongoni mwa hizo ni ta na ha, kama ambavyo kuna alif na lam na mim, kuna ha mim, kuna yasin na nyingine. Sasa kama kawaida, kwa sababu wanaohudhuria darsa sio hao hao kila mwaka, ni vizuri kwa mukhtasari tuelezee, na hasa kwa kuwa katika sura hii kuna maelezo ya ziada.
Kwa sababu kuna wanaosema kwamba Taha sio hurufu muqatta, hapa ni kitu kingine. Kwa hivyo tutizame hili la kwanza. Katika mufassirun kuna wanaotosheka kwa kusema Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu anajua muradi wake, wala si kazi yetu kutafuta maana ya herufi hizi. Ukizitafuta katika Qur'ani takriban ziko aina 14 zilizotajwa katika jumla ya alfabeti za lugha ya Kiarabu, aina 14 takriban nusu yake zimetajwa. Sasa kuna wale okomea kusema tu kwamba Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu anajua muradi wake, basi tuendelee na kinachofuata. Huu ni mtazamo mmoja wa kufasiri. Lakini kuna wanaosema kwamba ni mafatihu, ni vianzio vya majina ya Mwenyezi Mungu. Ndio tuliposema Alif Lam Mim, Allahu Latifun Majidun, baadhi wamesema hivyo. Na hapa haikuwa ni Mungu anayekusudiwa. Wamesema kwamba Taha maana yake ni tahirun. Ta ni tahiru, ha ni hadi. Anayekusudiwa kwamba ni tahir, ametaharika, ni Mtume sallallahu alaihi wa ali, hadi mwenye kuongoza Mtume. Kwa hivyo ni vifupisho vya maneno, na maneno yaliyokusudiwa ni tahirun hadi, aliyetoharika, mwenye kuongoza, mwenye kutoa mwongozo, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini katika kauli ambazo kwa hakika mara nyingi nasema kwamba ina nguvu zaidi na inawezekana ikawa ndiyo maana sahihi, ni kwamba herufi hizi zimeletwa kuonyesha ijazi, muujiza wa Qur'ani, na hasa Mungu alipowataka wale wanaokanusha Qur'ani walete mfano wa Qur'ani, kwamba mabwana, Qur'ani hii si kwamba ni mkusanyiko wa maneno yaliyotengenezwa na herufi za Kiarabu. Herufi zenyewe ni kama alif, lam na mim. Herufi zenyewe ni kama ta na ha, ni kama ha na mim na nyingine. Basi leteni mfano wa Qur'ani ambayo itakuwa imetengenezwa na herufi hizo hizo za alfabeti ya lugha ya Kiarabu. Sasa wajhu al-ijazi uko wapi hapa? Tuliwahi kuzungumza kwamba kuna ismul harfi na musamma al-harf. Kuna jina la herufi na kuna mwito wa herufi. Alif, ba, ta, haya ni majina ya herufi. Ni majina ya herufi. Herufi hii inaitwa alifu, hii inaitwa ba, hii inaitwa ta, hii inaitwa jim, hii inaitwa ya, ni majina ya herufi. Lakini unapoweka irabu, ukaweka fatha au ukaweka dhamma au ukaweka kasra, itatamkika a au itatamkika i au itatamkika u. Pale huitwa ni musamma alharfu, mwito sasa wa herufi, sio jina la herufi. Na mfano utauona pindi Mungu anaposema alif lam mim na pindi anaposema alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah, alam ni ile alif lam na mim. Alif lam mim ni hivyo hivyo. Lakini kwa nini hapa iitwe alif lam mim na kule itamkike alam? Kwa sababu hapa ni herufi tu, ni majina ya herufi, pale ni mwito wake, pamewekwa irabu. Nadhani tunaelewana hapa. Sasa suala la msingi ni kwamba mtu anayezungumza lugha yoyote ile, mimi na wewe tunazungumza Kiswahili, mzungumzaji wa Kiswahili ni yule aliyekulia katika mazingira ya Kiswahili, Kiswahili kikawa ni lugha yake. Kuzungumza Kiswahili si lazima uende shule. Wanaozungumza Kiswahili si wengi, hawajaenda shule. Na kwa wazee wetu zamani, mtu anaweza kuwa hata ni mshairi lakini hajaenda shule na hajui kuandika, lakini ni mshairi. Mapigo ya sauti yale anaweza kuyapangilia, vina vikawepo na uzani ukawepo, shairi likapangika, kwa sababu ni lugha yake. Na kuna mshairi ambaye sitaki kumtaja jina, bila shaka yuko hai mpaka leo hii, wa Zanzibar, ambaye ni hamali, mbeba mizigo. Mashairi yake yanafundishwa vyuo vikuu. Kisa ni Mswahili tu, si kwamba ni msomi. Sasa ili uweze kutamka, kusoma, ili uweze kusoma Kiswahili lazima ufahamu herufi za Kiswahili. Kwa hivyo kuzungumza ni jambo moja na kusoma ni jambo jingine. Aliyesoma anajua majina ya herufi. Ambaye hajasoma anaweza kuizungumza ile lugha japo herufi, majina ya herufi hajui. Ukimwambia neno kitabu limeumbwa na herufi gani hajui, kwa sababu hakwenda shule. Na unapokwenda shule unaanza kufundishwa herufi kwanza. Kwa hivyo wewe uliokwenda shule ndio unajua kwamba neno hili ni mkusanyiko wa herufi gani mpaka likatamkika vile. Sasa anayesema alif lam mim lazima awe anazijua alfabeti. Kwa lugha nyingine ni msomi. Mtume kasoma wapi? Amesoma kwa nani? Historia inatufunza aliketi mbele ya nani kumfundisha alfabeti za lugha ya Kiarabu na neno linaundwa vipi, mpaka akawa anafahamu herufi, majina ya herufi, kwa sababu majina ya herufi anayafahamu aliyesomeshwa. Na ndipo tutakaporejea katika hoja ya kwamba je, mtume alikuwa akijua kusoma na kuandika? Jambo ambalo tunalizungumza kila mwaka, na kauli yenye nguvu ni kwamba mtume hakuwa akisoma na kuandika, na hoja ziko nyingi, tumezungumza mara nyingi, na haikuwa ni aibu, bali ilikuwa ni sehemu ya ijazi ya mtume. Sasa hii ina maana zaidi katika hurufu al-muqatta. Sasa katika Taha, huu ni upande mmoja, baadhi wamesema kwamba ni katika hurufu al-muqatta, lakini wengine wamesema kwamba ni katika lahaja za lugha ya Kiarabu. Moja katika lahaja, ukimwambia mtu Taha maanake rajul, ya rajulun. Kwa hivyo ya Taha ni mwito anaitwa mtume, maanake ya rajulu. Hii ni kauli, na kauli yenye nguvu zaidi ni kwamba mtume sallallahu alaihi wa ali, moja katika majina yake ni Taha, kama ambavyo imepokelewa Yasin ni katika majina ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika dua tunazozisoma za Ahlul Bait, sisi tunamuita mtume ya Taha. Ahlul Bait tunawaita ni watoto wa Taha. Isipokuwa Sha'rawi ameleta kauli nzuri sana inayounganisha baina ya kauli mbili. Sha'rawi anasema hizi ni herufi, ni hurufu muqatta'a, lakini zimesadifu majina. Yani ni herufi lakini zimesadifu jina la mtume. Na mfano wake anasema ni kama nun. Nuni ni herufi, lakini vile vile ni jina la mnyama, ni jina la samaki, jina la chewa. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba. Kwa hivyo nuni ni herufi lakini ni jina, imesadifu kuwa pia ni jina, jina la chewa.
Kama ambavyo Qaf ni herufi lakini imesadifu kwamba vile vile ni jina la mlima Qaf. Na akatoa mifano mingine na mingine ya kuonesha kwamba ni herufi lakini kwa hakika imesadifu jina la mtume. Mtume ndio Taha. Na kauli hii ya kwamba mtume ni Taha ina nguvu kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema Taha, kilichofuata alisema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, wewe Taha, sisi hatujakushushia Qur'ani ili upate mashaka, tabu, dhiki. Qur'ani haikushushwa kwako ili ikutie dhiki. Hii aya ina maana kwamba kuna mambo ya dhiki yaliyomsibu Bwana Mtume kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamueleza kwamba ewe Taha, sisi tumekushushia Qur'ani, lakini lengo si upate dhiki na tabu na shida, maana yake ili upate faraja, upate saada katika maisha. Ni kinyume chake. Na pamesemwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiswali usiku mpaka kufikia hadi miguu yake ikijaa damu, kwa sababu kwa muda mrefu kasimama, na mara nyingine akituliza mguu mmoja akinyanyua mwingine katika ibada, akifanya ibada mpaka kina Abu Jahli na wenzake wakimfanyia istihzai kwamba huyu Mungu wako kakuletea Qur'ani hii na mafundisho yake ili upate dhiki, unapata tabu wewe. Ndipo ikashuka aya hii, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujakushushia Qur'ani wewe ili upatwe na mashaka na tabu na dhiki. Na hii sura imeitwa kwamba ni suratu shaqawati wa saada kwa sababu ya kuzungumza mambo hayo. Ndipo utakapoenda kwa mfano katika aya ya 123 ya sura hii mpaka 124 utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia, taban kumwambia Adam baba yetu, katika kisa cha Adam, baada ya kuwa sasa wametolewa katika pepo, katika bustani lile, waende kuishi ardhini, akiwepo Ibilisi, Adam baba yetu na Hawa. Mwenyezi Mungu akamwambia akasema, ihbita minha jami'an, shukeni nyote muelekee katika ardhi mkaishi huko. Ba'dhukum li ba'dhin aduwwu, baadhi yenu kwa baadhi mtakuwa maadui. Sheitani Ibilisi ni adui yenu na nyie ni maadui wa Ibilisi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, basi utakapokujieni kutoka kwangu uongofu, faman ittabaa hudaya, atakayefuata uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala hatopata na dhiki wala mashaka, ataishi maisha mazuri ikiwa atafata uongofu wangu. Zile taratibu za maisha nitakazompa azifuate hapa duniani, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala hatopatwa na dhiki. Kisha Mungu akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yeyote atakayeepuka mafunzo yangu, utajo wangu, Qur'ani, basi kwa hakika atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hivyo utaona katika sura hii kuna haja kubwa sana ya kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanaweza kumtia dhiki na mashaka na tabu binadamu katika maisha yake, na yale mambo yanayoweza kumfanya binadamu Aishi maisha yenye faraja. Kama ambavyo tunatakiwa tuelewe swaumu inatupa vipi faraja. Kuna mlango gani ambao tukiupita katika swaumu tutaifikia hiyo faraja? Kwa hivyo Mtume kuambiwa kwamba hukushushiwa Qur'ani ili upate dhiki na mashaka na tabu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Qur'ani hii umeshushiwa ili uishi maisha ya faraja yasiyokuwa na dhiki, yasiyokuwa na tabu. Hii ndio maana yake. Na ndio tukasema mara nyingi kwamba ukimuona binadamu anakwenda mbio sana kutafuta mali, anataka nini yule? Kwa nini anaenda mbio sana kutafuta mali? Binadamu anakwenda mbio sana kutafuta cheo na nafasi katika jamii, kwa nini? Anayekwenda mbio kujenga nyumba nzuri, maridadi, pana, aweke choo, choo chenyewe kinatosha kuwa chumba cha mtu, aweke choo cha kuchutama, choo cha kukaa, pengine kesho na cha kulala. Anataka nini huyu binadamu? Kwa hivyo yote yanayompeleka mbio binadamu, wataalamu wanasema kwamba lengo kubwa ni kutafuta kitu kinachoitwa happiness, yani saada, faraja. Hilo ndio lengo la binadamu, kwamba itafikia siku ataishi maisha ya faraja, ya starehe. Kwa hivyo tunaingia katika dunia hii, tunakwenda mbio kutafuta mke mzuri, kila mmoja kwa vigezo vyake, kutafuta gari nzuri, kila mmoja kwa vigezo vyake, kiatu pengine cha 20,000 kinakutosha, kinakidhi haja, unatafuta zaidi ya hicho cha 100,000 au zaidi. Kwa hivyo tunakwenda mbio kuyatafuta haya kwa kuhisi, kwa kujenga hisia za kwamba nikifikia pale, nikimuoa mwanamke wa sampuli ile, nikimiliki nyumba ya namna ile, nikimiliki gari ya namna ile, nitapata faraja, nitapata utulivu wa nafsi. Hizi ndiyo mbio za binadamu. Kilele ni faraja. Sasa Qur'ani inamwambia Mtume, hatujakuletea Qur'ani wewe wala hatujakushushia ili upatwe na dhiki na mashaka na tabu. Na kule katika aya 123 Mungu anasema kumwambia Adam na mkewe Hawa na Ibilisi, atakayefuata mwongozo wangu fala yadhillu, hatopotea, wala yashqa, wala hatapatwa na mashaka na tabu. Kisha Mungu anasema waman a'rada an dhikri, atakayeepuka Qur'ani, mafunzo yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha yenye dhiki sana. Ina maana kushikamana na mwongozo wa Mungu ni kuondosha dhiki. Na Muislamu anatakiwa ajue, je, saumu inaondoshaje dhiki? Zaka inaondoshaje dhiki? Sijui hija inaondoshaje dhiki? Haya ndiyo mambo muhimu anatakiwa ayafahamu. Na binadamu hasa wa ulimwengu wa leo, aliposhindwa kumtambua binadamu, aliposhindwa kujitambua yeye mwenyewe, sisi tumetosheka na namna Mungu alivyotutambulisha. Ukitaka kumfahamu binadamu, mfahamu kupitia aliyemuumba. Binadamu amegawanyika katika sehemu kuu mbili, wengine wanasema tatu. Sehemu ya kwanza ni mwili, na sehemu ya pili sisemi ni roho, nasema ni upande wa kiroho, yani usioonekana. Tatizo la binadamu ni pale ambapo anataka kushibisha mahitajio ya mwili, akidhani kwamba kuupa mwili mahitajio yake ni kupata faraja. Yani mwili una mahitajio. Unahitajia nini? Unahitajia kula, unahitajia kulala, unahitajia tendo la jimai, unahitajia kunywa, unahitajia mahitajio ya dhahiri tunayoyafahamu. Haya ni mahitajio ya mwili. Lakini upande wa kiroho nao una mahitajio yake.
Unahitajia kuridhika, unahitajia kukinai, unahitajia elimu, unahitajia heshima. Hivi ni vyakula vya upande wa kiroho wa binadamu. Kwa hivyo baadhi ya ulamai wamegawanya hivyo kwamba kuna upande wa kiroho na upande wa kimwili, lakini wengine wanasema binadamu kagawanyika katika sehemu tatu: upande wa kimwili na upande wa roho na upande wa nafsi, kwamba nafsi ya binadamu ni sehemu muhimu vile vile katika binadamu. Na hii nafsi maana yake ni nini? Kwamba binadamu alipoumbwa mwili wake huu mwili wa binadamu unatokana na udongo, na hata sisi ambao tunatokana na yale majimaji baina sulbi wa taraibi, tunatokana na udongo. Tumesema mara nyingi, kwa sababu majimaji yale yanatokana na chakula anachokula binadamu, ndiyo yanatengenezeka. Yakishatengenezeka majimaji yale, pindi wanapokutana wawili wale, pakatungwa mimba, akapatikana binadamu. Kwa hivyo huu mwili unaandamana na ardhi, unashikamana na ardhi, una asili ya ardhi. Lakini roho ambayo haifi ina maambatano na mbingu. Wanafakhna fihi min ruhina. Hii roho asili yake ni kumkweza na kumpandisha binadamu, na mwili asili yake ni kumshusha binadamu. Una sifa ya kumteremsha chini kuelekea katika asili yake udongo. Lakini roho ina sifa ya kumnyanyua binadamu, kumpeleka juu kwenye asili yake alipotoka. Katikati baina ya mwili na roho kuna barzakh. Barzakh yenyewe ni nafsi. Hii nafsi inakabilia, ina uwezekano wa kumnyanyua binadamu, una uwezekano wa kupanda na roho yake, na inawezekana kushuka, kumshusha binadamu na mwili wake. Sasa kuna nafsi hapa, tunahitajia kuizungumza hii nafsi na tuelewe kwamba nini maana ya kwamba Mtume hakushushiwa Qur'ani ili awe na dhiki na tabu katika maisha yake. Lazima tuifahamu roho kwa kadri ya maelezo ya Qur'ani, kwa sababu roho inafahamika kwa zile sifa tu na wala si kwa dhati yake, zile sifa zilizoelezwa katika Qur'ani. Tuna haja ya kulijua hilo, lakini tufahamu huu mwili na hadithi zinazungumza nini kuhusu viungo vya binadamu. Haya tutayaona insha Allah. Kisha hii nafsi iliyokuwa katikati, kisha akili. Katika mjengo wa binadamu kuna akili, katika mjengo wa binadamu kuna dhamiri, katika mjengo wa binadamu kuna qalb, moyo. Hapa ndipo tutakapoelewa nini makusudiwa ya Mwenyezi Mungu aliposema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukukuteremshia Qur'ani wewe ili upatwe na dhiki, mashaka na tabu. Kwa leo tutakomea hapa, ikiwa ni mukaddima wa darsa zetu. Nas'alullaha alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Subscribe, like na comment.